Kitambo tulikuwa wagondi,
Kwani bano ngapi tumechai watoi?
Ukidai unaweza uliza manati,
Na mnajua wote tulipata E.
Nikitoa dikwara kila mtu lala chini.
Tukipatana ndakudunga nyoi, sijui nini nini, wewe sijui kaa huku sikuje huku nini nini, vitu kaa hizo, mambo mingi mingi.
Aha.
Lakini hizo ni waganis za mneti, kuna mtu anagoisa alafu tutapiga tu. Ndo ni jana, ni juzi ama ni jana, Qwash kani DM.
Ati chakula ilipita dakika salova kanono na kaunta. Hizo CDs. Maragwe dondoa. Staili yangu kikofi kohoa.
Jo, streets ni cold, unadhani nzaka warm. Sina ndenga lakini daga si proper. Sulitaka smoke round ya kwanza na una choke fully wasted. Niko yard na setu kama ndom. Misi wa buru lakini dobe na flavor. Again again ndaifanya tena na tena. Nora diverse maybe usake antena. Lazima ni antena. Ubanja mob vitendo kwa ondolesa. Ni ma weakling kama marapa ni malesa. If they yapping amuvuliwe toja. Man so cold naweza dhani. Ati mambo ya manatina kumejam ni trace location Johnny Lucky yo mina fear none na tukuje na kigan 1125 wanajua mi ndo bada dan na.
Hello guys, welcome to KasaBoss TV. Na nimesema KasaBoss TV is the biggest, is growing na sasa tutakuwa tunakuletea everything that is trending. Every street tutakuwa tunaingia tunaleta the stories, anything venye ina move. Na nawakumbusha right now road ni 100K subscribers. Have you subscribed? Hii tunaleta stories za area zote. Unatoka Kayole, unatoka Lakisamu, unatoka Babadogo, unatoka Huruma Baba, nini unaitwaje Bangu, umetoka Barishosho, umetoka wapi, umetoka huko kwenye umetoka, tutakuletea stories. So I'm asking everyone, kwanza kama wewe ni wa hizo area, hizi area za East, West, huko Kibera, wapi, kila mahali, make sure you subscribe, make sure you like KasaBoss because KasaBoss is gonna be bringing you exclusives. Na today niko na vijana wamekasirika sana. These young men wanasema KasaBoss, si tuko na talent ya mziki, tumekuwa tukichapa mziki na by the end of the day tukakuwa pia tunapiga skits pale, na wameweza kutishiwa, wameweza kuambiwa na mtu fulani pale, hizi vitu mnafanya, mnajua mnacheza na nani na vitu mob. So right now I will be bringing, kwanza wajiintroduce. Jina nani my brother?
Yo, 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 man a bad man, you know. King Steppers hapa, kutoka 1125 Lucky Summer.
Lucky Summer step hapo, na kuna kijana mwingine Tish kama hapo hivi chini, wewe step kama katikati, Tish aka hiyo side huko.
Tish tish.
Hiyo design hapo hivyo. So guys, mko salama?
Tish hapa hivi bana.
Tuko area gani Tish?
Tuko Lucky 1125.
Aha.
East side.
Step umeamua hiyo utoi hiyo kenye umevaa hiyo.
Tata tu baadaye.
Mnapeana hiyo mic hiyo hapo ndio inawapata sauti.
Tata tu baadaye, tata tu baadaye.
Baadaye baadaye.
Yeah.
So guys, kumekuwa na hii mambo na mimi nimekuja kuaddress hii mambo. Ni nini imekuwa ikiendelea? Nataka utupatie hiyo story kuanzia mwanzo hadi mwisho venye imekuwa. Actually right now unaweza watolea tu kidogo juu napea story, waone sura vizuri, waone ni nani. Alafu tupatie story venye imekuwa. Unaweza iweka tu na nyuma ile style yako ama kando venye tu unataka.
Tubie.
Utupatie story vizuri so that my viewers waweze kuunderstand. Then from there tuchambue mambo. Haya, kazi kwako, ongea na watu.
Yo, so cheki ni aje kama fan. Si ni maboys tu my area, tuko mtandao tunacheki cheki tu vitu tuna digi.
Aha.
Na kitu ikikubamba pia, kuna vitu ziubamba tu, si ati ni kali lakini zinabamba.
Aha.
Unaweza pata umehop in tu like kufanya kitu ka skit 1 2 1 2. Vitu hizo hizo tu. Sasa si tumepatana hapo na Mauru Qwash nini nini. Style yake ya kuroga. Style yake ya kuroga naye hiyo ni unique. Saa hakuna mali hata si tumemdiss. Si tumesema tu Stingo ni unique, anapiga shughuli safi. Na si catch feeling hata kwa captions zetu KasaBoss ukiangalia tumeandika not too serious.
So like I want to understand nini imefika mahali, because according to claims ni number one mumetishiwa, right?
Yeah.
Number two, kuna mtu ameingia DM akasema mambo mingi kadhaa. Number one, I want to see the DMs, I want to see all that to make sure tume nani ako na simu ya DM.
Mbaya sana.
But before tuingie hapo, nataka utupe hiyo story, how it started, what you are doing until wakakuja kwa DM, what transpired after the DMs, everything, ndio KasaBoss akuwe hapa leo.
Hebu fungua tena. Najua mmecheki cheki maskits fulani.
Kitambo tulikuwa watoi.
Kwani bano ngapi tumechai watoi?
Vitu kaa hizo jo. Mmeona vitu kaa hizo.
Okay, tufanyeni hivi. Hebu kwanza tupeni hizo vitu mmekuwa mkifanya ndio mkiongea Mafans wanaelewa ni nini kwa mnafanya. Pigeni hizo skits. Zilikuwa skits ngapi? Zilikuwa skits ngapi?
Zilikuwa kadhaa, nikanga.
Zilikuwa kadhaa. Tupigeni zote zote. Tuko na time ndio mtu akiwatch kwa anajua.
Utakumbuka gani buda?
Hebu acha tuone nakumbuka gani haraka haraka.
Aha.
Kitambo tulikuwa wagondi, kwani bano ngapi tumechai watoi, ukidai unaweza uliza manati.
Ah, tuanze hiyo ya kwanza.
Sasa kuna kai hii sasa, hii ndo kwanza ilileta mambo juu hii ndo ilienda viral.
Aha. Okay, aha.
Ilikuwa kitambo tulikuwa wagondi,
Kwani bano ngapi tumechai watoi?
ukidai unaweza uliza manati,
Na mnajua wote tulipata E.
nikitoa dikwara kila mtu lala chini.
Nataka mtu malize hizi vitu bana. Hakuna hii mambo ingine ya kerosene sijui hiyo nao mimi nilionanga kitambo lini like nilibamba.
Ah, hiyo wala hizi mimi siwezi.
Ati napiga doba nipate pesa ni boost economy. Siku hizi foreign hazishiki, mvuta kerosene.
Sijui stove. Oh, ndio ulikuwa unasema stove sijui zimeisha.
Unalilia stove zimeisha.
Nani ako na TikTok tuwaeke hapo tuzisikie because I really want to understand. Weka hapo TikTok hapo tu.
Ati chakula ilipita dakika salova kanono na kaunta.
Apewe.
Hizo CDs maragwe dondoa, style yangu kikofi kohoa.
Guys, I'm really sorry. I have to kucheka. Mimi nacheka because hizi lyrics.
Iko wapi bana? Kuna ile trending, ile mbaya kabisa.
Okay, hiyo saa tatu ndio hii.
Ile ya kerosene ni hii.
Okay. Tebu iseti nisikie hapo.
Ah, si ndio ya kerosene.
Hii ndio ya kerosene buda.
Wagondi kwani ba
Hiyo hiyo.
Kitambo tulikuwa wagondi, kwani bano ngapi tumechai watoi?
Ngapi tumechai watoi,
Ukidai unaweza uliza manati. Nikitoa
nikitoa dikwara kila mtu lala chini.
napiga doba ndo nipate pesa, nipate economy, niache kuibia mayut, siku hizi foreign hazishika.
Ni boost economy squeeze William Ayut ni sare ugondi navuta kerosene.
Ingine, kuna ingine hii hapa.
Ingine kuna hiyo.
Narauka ngware na meno si brush, na niko na mengo imeras na mamengo nje na kula mashash na mindo luku sitambui clack.
Ameno nje ina kutoka mashash lukundi. Ati kama Johnny Wick mimi ndo mo.
Niko kwa chum na sukuma mandom, wakienda taro nilibaki dom, mulalisha kutoka before.
Ya nimeanguka. Hiyo ni mbaya.
Yenyewe nimeelewa mbona
Mavidevu hapa utahitaji steroids. Leo na kunywa rati nimechorea makero.
Nimechorea makerosene.
Ilikuwa mbigi mokoro akiwanga mtoi. Wananita kanonone kipulo wanatoka keho. Ama fala wana hate na ngoma zangu ziko na melody.
Ati naguruma kwani hii ni ngoni.
Ati na guruma kwani hii ni goni.
hii yenyewe mnafaa muonywe yaki. Hebu
Wapi?
Mazee tumecheki hiyo story ya kina Mauru Qwash na tuwezi sema ati
oh, hiyo ni hiyo yenye alikuwa anawaambia.
Bana jo.
Tena kama umeimba ingine after hiyo kuambo hiyo.
Karibu waninyorie huko Outer Ring.
Kwa
Nilikuwa gangster neza uliza nikidakiring. Kama story ni za jaba niko in.
niko in
Kama manati wanajuanga nilipata i. Chakula kipita dakika salova kanono na konda.
kanono na konda. Mara kwa mnito amevalisha mini zingine mangodha.
Mara kwa mnito amemalisha mimi zingine mangodha. Mara kudondoa style yangu kikohoa.
Maragwe dondoa, style yangu kikopi goho.
Sipendi warembo lakini mashosho naoa.
Ati sipendi warembo lakini mashosho naoa.
Ah! Ah, nyinyi
Wananidis tukipatana wanaanza ma apology. Wanadai na cover lot na mimi niite msee wa
Na misi pology.
unaweza sing along kama unazijua tu.
bucha unadungwa mengo 7 tunakuzika 34 haufiki mochari.
Kuna za nimesahau, sasa sasa niko.
Siku hizi stova ziko, siku hizi mi ndo navuta kerosene.
Vuta kerosene.
Yenyewe nyinyi mnafaa muonywe kidogo.
Ah, ni content
Hapo nimekubali.
Lakini inafaa jue vile anaonya watu.
tu.
Yo, 34 ndio group. Box imezundwa.
Ati box imesundwa crips.
Nara ukangware na misi kuku. Na weta baridi ni kama luku.
Ni kama luku. Weather tu mimi na kinduku.
Weza tu mimi na kinduklu. Ninyamaze wai na mimi si bubu.
Huyu ni nani sasa?
Jilo.
Wananiita kanono juu mi napenda beef.
Jilo.
Nazikula zote zote nimejaza macalories.
Nazikula zote zote nimejaza macalories.
Kama story ni za jaba so unajuanga niko in. Ukileta ufala na kwacha in pain and agony. Respect, utanipea respect ama nikute.
Ay,
Bana.
enough is enough.
Imetosha. Wacha, so guys, I wanted to play that because I wanted to make sure that at least we understand what was happening. Before me niingililie, sasa wewe nataka tu kukuuliza. So this is what you have been doing. Then now what happened after umefanya hivyo?
Ah, hiyo ndio kitu tumekuwa tukifanya.
How did How is Mauru Qwash coming with this? Because nikiangalia nimecheka the whole time because I think ni more of a skit. So what transpired ndio hadi hapo sasa? Hebu tupe story, Wakenya wasikie story ndio tu mimi nichambue.
Si tulikuwa on, si ati ni kitu tulikuwa tumepanga, acha tusiwadanganye, tulikuwa tu on mavitu zetu, tumetulia tu. Ikakuja tu kwa akili na hakuna lyrics zake hapo hadi kitu ya kwanza. Sasa sijui mbona ana jam na hata tunamuokolea. Hakuna lyrics zake hapo. Hizo ni vitu tu si hufanya tu on a free time, like ni kitu hata hatuchori, tunakaa tunafanya. Na anasema ati ni sound yake tuna copy. Sasa kaa kitu basic hivyo anasema tuna copy, huyu si ameboeka ana rada. Lakini vitu tu tumekuwa tukifanya 1 2 1 2.
So what happened? What did he say? Like, okay, I want mtu unajua mse ana watch anataka kusikia story. Si tulikuwa tunafanya hivi, mtu fulani akafanya hivi, kukaenda hivi, kukaenda hivi.
Okay. Okay, si tumepiga videos zikaenda viral.
Break it down to them.
Kwenda viral juu watu wanawa mention kwa ma comment sections. Saa watu vile wanawa mention hapo, si video zikasonga. Video kwenda hivyo viral. Kidogo Onlymo kwanza ndo alikuja TikTok, lakini hakuwa na ubaya. Onlymo alikuja tu tukabonga fine, akasema za Kaoma.
Alisema nini? Only more mtu wa TikTok?
Yeah, alicomment na emoji fulani, nikamuuliza mniso umecatch, akaniambia wapi za Kaoma.
Okay.
Tukamalizana ya Onlymo. Sasa kiasi kiasi ndo tumemedi hivi. After mavida zimesonga songa kiasi kiasi, wase kadhaa wananitishia tishia yenye hata hawafollow kina Mauru nini nini. Lakini mimi siguahisi hivyo.
Wakakutishia nini?
Mtu ananiambia, oh, wewe tukipatana ndakudunga nyoi, sijui nini nini, wewe sijui kaa huku sikuje huku nini nini. Vitu kaa hizo, mambo mingi mingi.
Aha.
Lakini hizo ni waganis za mneti, kuna mtu anagoisa alafu tutapiga tu. Ndo ni jana, ni juzi ama ni jana, Qwash akani DM ati oya, unajua hizo makomedi zako unafanya na nani?
Najibamba na nani?
Unajua unajibamba na nani? Ati hebu delete hizo waganis. Mimi ndo nilisoma waganis, lakini vile aliandika ni hadi hakuandika B, aliandika ungwani ama kitu sijui nini hiyo.
Hebu nione hizo, msinidanganye hapa, nikuwe mnanipea story za jaba, niangalie nione DM ni ya Mauru Qwash.
Hebu fungua Ingia DM.
Isikuwe ni story, si ndio?
Usiogope. Ni hapo tu, si uko kwa akaunti yangu.
DM lazima uone.
Eh.
Kwa wapi?
Eh?
Acha kwanza, sasa tuna scroll. Hai, si tumsearch tu ama.
Search tu hapo Mauru.
Msearch hapo, kweli umemunfollow?
Ah, wapi?
Eh, unamfollow tu.
Lazima aone shughuli.
Hakuna mtu umfollow hadi, si ndio hii?
Tumu unfollow kweli.
So let me read it. La, you have your mic. Buda, hizo comedy zako unajua unajibambana nani wewe? Chuja hizo ugwanis. Oh, chuja hizo ugwanis. Ukacheka tu wa. So hapa sioni kama amekuwa attack sana mzito.
Sikia, acha mi sijasema mimi ni hataki hivyo, lakini hiyo ni kani kuniuzia uoga.
Aha.
Kiasi kiasi hapa after yeye tu.
Wapi ndio pale sasa? Aha. Eh. Wewe endelea kuimba gengeton na ujisunde West Side. Mambo ya 34 uwezani na hata utafute clout, ngoma zako hatuzisikii. Fala wewe wa ushago. Ukikanyaga East Side utagenya wewe. But tuko East.
Si tuko hii, si ndo nashindwa kwani niko wapi?
Sasa basi unaona basi hawa ni watu wenye maybe hata hawakujui vizuri.
Si niko hii. Si ndio?
So you are an artist yourself.
Mimi mwenyewe ni msanii. Hata Atisha hapa ni msanii, hata yeye anaweza bonga, nisiko tu mimi ni kama ni spokesman.
Okay. No. Bu bonga mzito, wewe mzito na mbona okay, kwanza acha ni because okay, the story as I get it is very easy. You are doing skits. But they have ever liked your skits. Nishaisikiza skits zenyu na zikanibamba sometime back. Tuko tunacheka tukiwaga na lens, tulikuwa tunatoka shoot fulani. Tuko TikTok, tuko hapa. I think nilionangewa kerosene. Sijui nini stove zimeisha, stove hazitumiki juu unavuta kerosene. But I thought it's a skit and all that. And so now you are doing skits, right? Alafu kijana ameingia DM. Hii mko sure hii si clout chasing wazito?
Nani anachase clout? Ndio yeye account ni yake.
Ongea, acha ongea kwanza. Hii juu mimi nikiangalia ni ile tu aliambia mto hizo vitu. Wewe unajua kama alikasirika ama alikuwa tu anaongea ile blindly.
Si amebonda.
Hebu bonga mzito, wewe una feel aje?
Unajua mimi na feel Qwash vile tunamjua ground, akituma kitu kama hiyo unajua lazima atabanja ama lazima alishabanja.
Eka mic. Aha.
Na unajua yeye anakuanga na yapping mingi tu. Siko ubaya, unacheki. Si tumetoa maskits zinabamba sawa.
Zile skits ziko poa, hadi mimi zinanibamba.
Kwani hadi zinasukuma doba yake sana bonde ya nani?
Zinasukuma hata Dubai.
Hiyo tu ndo swali.
But nataka tuangaliaje because as we have said it, si fighting.
Unajua? Si fighting.
Hapa remember we have to be together kama mayouths, unanielewa? Na because tumeleta KasaBoss TV tunafaa tuelewane. Unajua shida yenyu mayouths ni kubonda mingi.
Kila mtu ni mkali, kila mtu ni mkali. Sasa sometimes tulizeni ukali.
Hiyo si shida ya mayouth, hiyo ni shida ya Gwash.
Hiyo
Gwash ndo ubonda mingi.
Gosh na
oh, asikubonga, nasema kubonda.
Si atubondangi.
yeye ndo ubonda
Yeye ndo
Ame vijana mnakuwaga
sana.
ubonda.
mmebonda kila area, nikienda kila mtu achekangi, kila mtu ni KasaBoss. Mimi nakwambia tuwezi kila mtu, but by the end of the day lazima tu unite. So wewe uko sure alikuwa amebonda hapo kwa hiyo text? Jo, text nimeona tu ameonyesha, mnajua mnacheza na nani.
Niko sure.
Very sure hadi ameweka exclamation mark hapo.
Niko sure, unajua nikuchapie kwa nini niko sure.
Eka mic juu vizuri ha?
Mweka
Kitu nafanya niko sure ni kuna day fulani alipost story fulani. Sijui hiyo day hatukuweza kupiga hiyo kitu screenshot juu tulikuwa kwa lapi, hatukuwa na tenje hiyo masaa. Alikuwa ameandika comedy rap, akaeka nyoi ching ching.
nini emoji ya kitu.
Wanyoe. Okay, let me address this kwanza before tuendelee.
Unajua?
So, mi naambia hawa wasanii wenye mekuja. According to me, na feel you guys were doing skits. See, zinaitwa parody ama advise me if you don't know.
Bana.
These are more of parodies, but sasa nyinyi mmezileta kiskits kutumia, and I feel actually na boost msanii because mi nilizipenda and the Mauru Qwash, although watu wengi wananiambia nisitumie hiyo jina hivyo, but Mauru Qwash mi na respect yeye kama Mauru Qwash, hiyo style yake ni unique.
Yeah.
Sijui kama unaniget.
Si hata hiyo ndo kitu tumewekelea hapo ka caption.
Kama caption it's very unique.
Nini yake ni unique.
Lakini naweza mtetea mahali majamaa, naweza mtetea mahali mnatumia sound yake, alafu vitu mnaongea ati sijui madodo na kula madodo mi mkanono, ama mnasema nini?
Chakula ikipita dakika salopa.
Chakula ikipita dakika salopa kanono na konda.
Sasa nikuulize, tuseme tu ukweli. Okay, sitaki kujua ni mlikuwa mnaongelelea nani. Wewe ungekuwa Mauru Qwash ungefurahia hizo vitu.
Sasa una
Although okay, entertainment wise na get, but wewe nataka ujieke kwa Mauru Qwash. Umeona watu kama nyinyi mkifanyia hiyo kitu, ungefanya nini? Nyinyi mngefanya nini?
Mimi ningekuwa Mauru Qwash, kitu ningefanya ningecomment tu na emoji za kucheka, hiyo story iishe.
Okay.
Hizo ni vitu funny, si ati ni kitu tumefanya kukudisa ama kitu kama hiyo. Hadi wasee wakitengenezanga vitu funny, kwani makomedian wangapi huko hapa nje wametoa maskit mbaya hadi na Ruto president, unajua wametoa skit mbaya na wanisa wabigi wabigi, sawa.
Hadi OG
We Gwash tulikujua hadi hii era ya juzi, unajua.
juu ya Pake Remix kwanza.
Alafu sasa ile design saa hizo vitisho baridi, na unajua si tumemwonanga ground wa kiround wase, si yani ilikuwanga tu in short asi
Were you fearing for your safety as an artist?
Hakuna kupiga.
Amuogopi?
hatukuwa tuna fear for our safety, yani si kitu tunadai ni yani asilete hizo za marounding, hizo marounding asilete hata huku.
Hizo round in. Nyinyi kama mafans, wacha kwanza niulize mafans cause nyinyi ni more of people mnafanya mko kwa entertainment.
Wapewe mic.
Wacha nipe kama mzito.
Wapewe mic.
Wewe mzito nikuulize. Wewe unaonaje kuhusu hii juu entertainment ya East imeanza?
Za chaje.
Imeanza na Brooklyn Boys na Toxic, si ndio?
Ndio.
Tumeanza kuingia ground, tumeona watu wameraundiana kidogo, tumetoka hapo tumeona watu wameumizana, vitu zimerecover lakini zimerudishianwa nini nini and all that.
Jo. Jo.
Wewe unaweza sema ni nini? Are you liking what is really happening? Ama iko sawa ama kama inafaa iende iende aje?
Sasa kitu mimi naweza sema hawa wetu wanayap sana. Mafadhe kawa kina Ska, unaonanga kina Ska wakiap, wakina Ska wayapingi sana. Sama Mauru Qwash ni mtoto wa mama, tulize tu. Ya tulize pe.
Kweli nyinyi mko na ngori na Mauru Qwash, niulize kwa hiyo 34 brick, mbona mna attack tu kijana mmoja haki?
Yeah.
Sasa juu yeye anayap sana, Mauru Qwash anayap sana.
Amani yana. Okay.
Si ndio? Yeye anayap sana.
So advice yako ni gani kwake?
Sasa ndio, yeye anakula na usanii. Yeye akule na usanii, ache kuingilia mambo ya mayuti.
Okay.
Si hao pia wanapiga skiti yao, wanakulia kivyao tu vile wanarada, ni mnisa. Yeye nayo bado anakula fiti lakini anayap sana.
So shughuli ni atulie.
Si ndio? Si yeye akulia tu kivyake, kila mtu anakulia pande yake, si ndio?
Okay.
Alafu hii side siku zote, hadi Toxic pia tulize pesa.
Hii side siku zote.
Asiingie ghetto interior, anajichocha sana, tutakwama na shingo ati anaingia ghetto interior.
Hapana, but kubalini aingie kila mahali. Hiyo ndio kitu yenye tunajaribu kuuza.
Yeye anatuambia anaingia ghetto interior.
Juu hawa ni saa wote hapa wakigrow, nataka pia wao wakuwa wanaweza ingia area code yoyote.
Iko sawa, youth for youth, youth for youth, si ndio?
Kitu ya maana ni respect. Youth for youth, si ndio?
Youth for youth.
Respect iko kubwa.
Kweli kweli.
So sasa nyinyi tupatie hawa Nisa. So mimi nataka tufanye hivi. Shikilia tu mic poa. So mimi nataka tufanye hivi. Ni sawa nyinyi mlifeel offended. Mimi kwanza naomba msamaha kwa mimi si stand for Mauru Qwash, but niko kwa entertainment.
Na understand when you are doing parody unaweza feel kidogo, bro, hatuja kutukana, we are actually pushing your content because people are now relating with you as an artist because of kenye si tunadu. So mimi naomba kwanza hiyo msiweke kwa roho. Ni entertainment scene. Sasa na Mauru Qwash anajitambua kama Gwash. So lazima tu aingie, but imaanisha ako na ubaya. Sasa anaweza kuja huku kweli?
Akuja kutafuta nini huko?
Huku sidhani, lakini sama ndani ni noma sana, hata wewe unajua ni noma sana. So guys, sasa tuachaneni na hiyo mambo ya Mauru Qwash. Nyinyi mnafanya skit. How can we monetize this skit yenyu? Mko YouTube channel.
Tuko na YouTube lakini YouTube ni ya Unisa.
YouTube channel na mnafanya hizo vitu. Na simtengeneze, wacheni niwaambie majamaa.
YouTube ni ya Unisa.
Unajua mimi nimeona hiyo content ni tamu. Na as much as si lazima mtumie tu Mauru Qwash. Mnaweza juu nyinyi mko na kitu unique, mnajua kuingizanisha maneno na kutumia style yenu. Mbona msifanye hivyo na mfanye na wasee wengi na muweke. Kuna msee anaitangwa Josh Tufani. Josh Tufani ni wa Nigeria. Ni umpenda sana. Yaani azifanyanga kama skits but za ufala ufala tu. Na kuna following hivi, nilimwona hadi ameenda America Got Talent. Mbona msilete kitu kama hiyo na mtumie wanisa wengi kila Monday siku fulani tunangoja tu kitu fulani. So mnachora kitu refu vizuri, mnaichapa, hata mnaweza ichapa mtaani mkiwa na group, wasee wacheke venye hapo unasikia walikuwa wanacheka, wengine wanazimba wanazijua. Like you do something kitu kama hiyo, alafu muweke YouTube, watu wa follow, watu wa liking hivyo. Mnaekanga every Monday, mnaweka episode. Mkule ganji ya YouTube ama what do you think? Na mjenge brand yenu. Jio kitu iko sawa.
Hiyo ganji, unajua hiyo ganji ya YouTube si tunaidai na Unisa.
Si hatudai.
Sawa.
Hamtaki, na mbona mnazifanya TikTok?
Hii ilikuwanga kujibamba,
Hii ni kujibamba.
Na si mimi nasema mjibambe mahali.
tulikuwanga on.
Mbona mtaki creativity, bro?
Ilikuwanga creativity. Yeah, ilikuwanga tu creativity.
Na you're finding yourself, guys.
Tunajijaribu tu, si ati mambo mingi.
And creativity, there are a lot of things you can do.
Hiyo tutajua.
Hiyo mimi tu ni advice. Juu inanibamba sana. People can book you for that. For real, ama nadanganya machampe. Hiyo mnaweza bukiwa. Na shughuli ni ganji, shughuli ni kichele.
Unaenda kuimba kagwash ni.
Hiyo kichele ukipata unaweza ingia upige shughuli zako zingine zaidi zaidi. Si mwingie mpige hiyo shughuli. Mimi hiyo nimewara. Hiyo mkifanya subscribe, like na follow. But tumesema nyinyi wanisa.
Ah, si ni Wanisa.
So hiyo tutafuatilia. Nitakuja kujua kama mliingia amefanya episode ya kwanza, naweza wasaidia kushoot episode ya kwanza, lakini kuwe refu kidogo, tuwashutie, tueditie, muweke, alafu mkishaweka kama KasaBoss tuna support creatives. I have a company that inakam inaitwa Street Vibes Talent and Media Hub. So kama nyinyi tuseme mko na hiyo creativity, tunakuja tunawanyoroshea, tunawatengenezea content kama ya not content, stylistic yenyu ya kufollow kama brand and all that. Nyinyi mnaenda nao, tunawapush ile kidogo, mnabaia uchai, cameraman anakuja ana shoot, tuna edit ama aje Lenskid, alafu mnapostiwa, tunawafanyia 4 episodes, alafu nyinyi mnaendeleza. Sijui kama mmeget. Juu nyinyi wote mnaanziangwa mnasema hamna kamera, hamna nini. Sasa tunaanzia na kamera, but tunawacha mnaendelea na phone zenyu. So nyinyi wanisa, wewe kama mnisa unaenda kucheza vitu za kina Mauru Qwash na nasikia mnataja Manati hapo.
Si ni Wanisa.
Mnawezana na huyo kijana, mnawezana na hiyo muziki iko saa hii nyinyi.
Lyrically akuje tu, lyrically tunawezana.
Hawezani na lyrical.
Lyrically tunawezana.
Toxic ni another, hawezani bro.
Mistari tunawezana. Mistari tunawezana.
Cheki, fanya hivi.
Wewe msitukane Toxic nyinyi.
Hatumdis lakini cheki una cheki ni aje Kasa huwezi niambia mimi si mnoma, mimi mwenyewe najitambua.
Toxic is I want you to rate that man. Mimi sijakusikia bro.
Sawa. Na nakwambia hoja nisikia, utanisikia, si ndio?
Simu niwekee kitu, hebu cheza hiyo ngoma hapo tusikie. Mimi ni mana boss, mana leader. Bana nimepatana na wasanii wakali. Ila Kisama kuna kijana najua anaitwa Totila.
Ah.
Najua kijana mwingine.
Ni Kasa boss.
Yeah.
Denzela keti chini.
Asikize. Ni nyinyi wacheni, mimi nataka vijana wote tu respectini Toxic jamaneni. Huyu kijana wetu amejaribu kutuma pia.
Tulia kwanza. Nishatoa. Nishatoa.
Sasa kitu yenye mnafahamu seme ni kama mavijana atoke mtandao kuongea hivyo tu, si ndio?
Yaani buda tujakataa.
Apige mziki. Haya, ndio hiyo ngoma unaisikia poa? Wewe tunasikia beat kwa nyuma, wewe una rap hapa tukusikie.
Jo.
Aha.
Cheke. The streets ni cold, wanadhani nzaka warm. Wanadhani nzaka warm.
Ngojea. Hebu pause kwanza.
Sina ndenga lakini daga si crop.
Hiyo beat ni ya Toxic.
Hiyo beat si yake, hiyo beat ame download hiyo pia sana artist na ni msanii mkubwa.
Ai, unasikia beat kweli? Unaisikia hapo kwa mic? Nipeane kidogo hapa.
Sana.
Hebu guys, wacha nisikie.
Zaka warm.
Hebu kam kamera nisikie. Nyikaeni tu hapo na kam. Hebu anzisha tena. Ianzishe.
Hii beat si ni ile ya Toxic. Hebu cheza.
Yeah. Check it, ni mana Batman, you know. Mr. King.
Aya.
Yeah.
Ah, waliiba beat. Twende hapo mbele, twende hapo.
Ni mana Mr. King.
Wewe mnaiba beat ya msanii kwa nini?
Wapi beat si yake, ame download beat.
Nimeconfirm.
Ame download beat.
Uongo. Ah, uongo hiyo nimekataa.
Ame download, tunaweza onyesha mali ame download beat.
Nionyeshe Toxic ame download beat.
Ame download beat.
Inajiita aje hiyo beat?
MJ producer anaitwa MJ.
Inajiita hii beat inajiita nini? Ni ya Skilly Bang type beat.
Eh?
Inajiita aje? Dakika tu moja nikumbuke. Si New Gear, achana New Gear. Inajiita Hellcat.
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 Hellcat Skilly Bang free type beat.
Ah, Skilly Bang free type beat, free type beat.
Hellcat. Free type beat. Hellcat.
Hellcat. Ai.
Walai mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu search hivyo utapata.
Ay, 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 wali download beat.
Hiyo beat ni ya kudownload kwanza.
Ah, uongo bana.
Mbele ya Mungu beat ni ya kudownload.
Ah, venye nilikuwa nimerate hiyo beat nakumbuka ni venye beat ilianza nikashindwa ni producer wa Kenya mgani ameunda hii beat.
Beat ni downloaded.
Noma sana. Sasa kila mahali naenda vitu tuna learn mpya. Ah, tuende, acha niweke hii hapa. Nishikie hapa na hapo ndani hiyo kijana mdogo. Alafu tusikie, anzisha doba sasa tuanze. Haya, sasa ujue sasa mic iko hapa.
Design ya NLE Very nice.
Tuende.
Acha ianze.
So guys, amesema anawezana na ngoma za Manatini hadi amechukua beat yenye wali download wakatumia wao.
Yeah. Check it, ni mana Batman, you know.
Haya, tuende.
Ati Mr. King King. Stepper. Ah. Skiza. Ni mana Badman. Ati streets ni cold, unadhani nzaka warm. Unadhani nzaka warm. Sina ndenga lakini daga si prop. Lakini daga si prop. Streets ni cold, unadhani nzaka warm. Sina ndenga lakini daga si proper. Sulitaka smoke round ya kwanza na una choke fully wasted. Jo, streets ni cold, unadhani nzaka warm. Sina ndenga lakini daga si proper. Sulitaka smoke round ya kwanza na una choke fully wasted. Niko yard na setu kama ndom. Ah, misi wa buru lakini dobe ina flavor. Again again ndaifanya tena na tena. Lora diverse maybe usake antenna. Lazima ni antena. Ubanja mob vitendo kwao ndo lesa. Ni ma weakling kama marapa ni malesa. If they yapping amuvuliwe toja. Man so cold naweza dhani. Ati mambo ya manatina kumejam ni trace location Johnny Lucky yo mina fear none na tukuje na kigan 1125 wanajua mi ndo better than na elevate ni mula tundo na chesa design ya NLE step abuda ndo the great you can't test hata kani can't test kiboko yao si ndo. Ati nilishasema step siwezi hesitate. Kama ni ganji ndo nadai figure 8 mbato mamblina kinena wachekeshe hizi ends past 9 tunakufanya the late. Swiss ni cold unadhani nzaka warm. Sina ndenga lakini daga si proper. Si ulitaka smoke round ya kwanza na una choke fully wasted. Niko yard na setu kama ndom. Misi wa buru lakini dobe ina flavor. Again again ndaifanya tena na tena. Ndo radevas maybe usake antena. Lazima ni antena. Mina easy man.
Achia hapo, achia. Okay, endelea.
Ati
Achia hapo, achia hapo. Weka pause huko ndani.
ah mba
Unaweza sema aje wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe kwanza nimeshtuka. Mimi kwanza nimeshtuka sana.
Umestuka sana.
Kimana Boss nimeshtuka juu ya beat. Ai, aje. Aje. Wasanii wa Kenya bwana. Hapo nimeangushwa. Wacha tuseme ukweli. Usidownload beat. Maproducer ndio hatuna Kenya ni.
expose them.
Ai, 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 ai. Na ndio maana nasema lazima Street Vybez Record ikuje. Street Vibes Record itakuwa ni mbaya baba. Pale maproducer ni utakuwa mna record hizi vitu zenye mnaongeanga mkiziona.
Unajua hiyo ni shughuli ya kutuachia kaa kama
Vile inafaa
Unaona hii kitu yenye mnataja taja wengine wajaguza, mnaiona hapo kwa ukirekodi unaiona. Unajua hiyo kwanza inakufanya unaandika reality.
bana.
Kama DCI sitakuanga na vitu kubwa kubwa kwa Street Vybez Record. Lazima iko ya kibazu, ndio maana ina take time. Lazima to build. So number one, nimependa muziki, imekuwa iko fine. Nimependa ngoma iko sawa. Na mimi sijuangi kujudge, but all in all iko poa. Ni venye tu nimeshtuliwa na beat. Hiyo sikudhani sana kina Toxic wali download beat. So imenishtua kidogo. I love to sit down nijiulize mbona wali download, because sasa hiyo Inabaki sasa kwa battle kidogo, kama wale vijana wengine beat zao walijitengenezea, inabaki sasa pale inaleta itilafu.
Kidogo inaleta itilafu.
Na unajua nilikuwa na compare the two hiyo fiction na sikuweza kujua imedownloadiwa. But by the end of the day nataka tumalizie hapa. Wewe unataka watu wakujue kama msanii ama wakujue ni msanii na bado on the side mnaweza piga tu vitu kama utu. Na mbona wewe umetuambia wewe ni msanii yuko kwa beat?
Ah, hiyo ilikuwa single.
Oh, hiyo ulikuwa umetolea nani?
Yana hiyo nimepiga one man.
Ukweli ulikuwa unarudisha diss? Inanikalia kama ni diss ile juu sijui kuna tu trace sijui si ulikuwa umeambiwa kuna visu umeniambia zilikuwa zimewekwa pale.
Kitu kaa hiyo. Kitu kaa hiyo, acha tuseme tu hiyo.
Yeah.
Ama unaonaje ilikuwa diss?
Ilikuwa tu kitu kaa hiyo.
Ilikuwa tu response tu tuseme, response tu asidhani watu ni warahisi.
Ilikuwa tu response.
Vile kwanza alibonga akisema kuna mnisa namuweza. Kaa ajisikia ni mnoma, aingie na mimi unisa tuone nani anayetema kushinda mwenzake.
So guys, that song nimeweka hapo kwa nimepin hiyo comment section, nimeiweka hapo. And then muwatch mniambie, is the artist qualified kukuata na KasaBoss number one? Number two, is the artist qualified kuenda one on one na the other side? And number two, is it a good response when somebody gets in your inbox na anakuambia uchuje vitu ama unajua unacheza na nani? And then again, enda usikilize hiyo beat, uniambie truly was the beat downloaded, because siko hapo kwa hiyo ngoma yako.
Bana jo. Iko hapo.
So watu waende wa watch. Alafu sasa kwa skit YouTube mtajiita aje?
Watu waenda wa watch.
Hiyo kitu itabamba.
Tutajua hiyo itakaa.
Tutajua, tutaplan tutajua, alafu sitaachilia tu mtaona.
Because I know your name is nini?
Stepper Ontish.
Stepper Tish. Stepish. Ah, Stepish Comedy.
Hiyo ni
Mna Stepish.
mbaya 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 sana.
Shapatia jina. Stepish Comedy. Unapiga chini waambie, unacheki watu wa mabombe. Ndio mkule do yao, wanadengi vitu kama hizo. Hizo vitu zenyu zinakula majamaa. Hizo mnaitwa ma weddings, kwa chini siwai wachoche. Shughuli ni kichele.
Bana.
Shughuli ni najua unisi inakuanga na utamu juu una madem lifestyle, alafu leo tu kumove na move tu, yani wewe ni noma. But shughuli ni kichele, kichele kishaingia kwa pori, kila kitu inakuwa ni best. So guys, hiyo mimi nawaomba, mimi hiyo mkijisikia kama KasaBoss, I'll support you, I'll be pushing you, hata tunazi repost pale, tuna have interviews kidogo kidogo, mkifanya skit, we can always talk about it so that people waweze kuwafuatilia zaidi. Hiyo tu mimi nawaomba, ifanyeni mkiwa wawili, ni poa sana.
Ungetusupport hadi vida.
Eh?
Tutajua.
Mtajua.
Tutajua tu leo.
Hiyo kaeni chini muongee. Hiyo mimi nimewaambia. Na unajua KasaBoss nimetembea mbali. Because if I was liking your stuffs kitambo, na ujue mimi si watchingi ya nikae TikTok na watch. Ni ngumu bro.
No sana.
So unapataga kama naweza like, si mumeona nikilike vitu zenyu. Niko sure ama sijai like, nime like.
Umeona?
Maybe kufollow ndio sija follow, but nime like. So bana, fanyeni hiyo stuff iko poa sana. Again on the music, let's continue pushing.
Tapiga, tapiga.
Let's continue building because right now ukiangalia KasaBoss najaribu ku create structures. Tuko na freestyles, tuko na rap battles, but sasa tunataka tuzipandishe on another level, zikuwe ni freestyles na rap battles ziko na heshima. So unaona sasa niko na at least menje.
Yeah.
Kitambo tukiwa na pale kina Totila tulikuwa tuna shoot na kasimu. Umeniget? So sasa tuko na hii kidogo kidogo utakuwa na zile equipments po, unapata msee anashika mic fiti,
Bana.
sound iko best. Umeniget? So ni pole pole tu, ni time tu, kila kitu itakuwa poa.
Bana.
So hiyo kitu ikiwa poa utapata tumeweza kuweka vitu na watu wakam. Sasa nyinyi hizi vitu mnafanya zileteni tuziweke kwa TV zetu tung'ang'ane, zilete kichele.
Bana jo.
Yeah, but music itakam tu, we are creating the structure. When time is right, we push kivyako, kila mtu apush kivyake, mwenye atapanda akue, si ndio?
Bana jo.
Ebu ongea na watu tusikie hapo.
Unaweza ni follow Instagram, TikTok. Instagram ni King Stepper. TikTok ni Stepper tu bado.
Na mbona wanasema umetoka ushago? Ama ni juu hizo vitu zenye ulikuwa unaimba imba hivi wanaona?
Ushago gani? Yana ya, unajua hajajua nabishana na Mnisa kitu ya kwanza. Hajajua mimi ni Mnisa. Hiyo ndo makosa, mnadhani mimi ni content creator. Mimi si content creator bro. Naweza kukanga na beat zako na flow yako mpaka ushangae.
Noma sana.
Hivyo tu, weka ukijua hivyo hakuna mrahisi. Ikifika rap na kumrahisi, hatujaanza jana.
Na kama unajitambua si utokeze mara battle zangu.
Ni hivyo tu. Si ndio, ni vile sijai kuwa ukiwa.
Nyinyi wanisa mnajitambua.
Ai, sitatokea tuone.
Kujeni mara battle tujue.
Tatokea tuone.
Na mkuwe na luku yenyu ya laki. Tumesema kila mtu apige luku ya area code yao. Laki sama nini pale zimeprintiwa na majina zenyu.
Bana jo.
Mkiimba ujinga wenye wananiwatch wananijua na kuchujanga tu wewe toka. Ukiimba kitu yenye na bamba mafans wanabambika.
Bana.
Umemalizia hapo?
Mnaweza ni follow hapo King Stepper. YouTube ni King Stepper tu bado. Kila mahali unaweza tu trace King Stepper. Hiyo ndo jina.
Mzito.
Mimi ni follow tu hapo IG kwanza. Tish. Tupatane tu hapo hivyo kwanza.
Tish.
Tutajua hiyo mengi mbele, lakini huu kwanza ndio nadai mumjue.
Mengi mbele. Una pia na kamsanii, si unacheki hata nini nini.
Bana.
Hizi ni usanii pale iko sawa, iko top. So msanii anawekelea.
Hivyo tu.
Uso inaonekana ni ya msanii kabisa. Fan. Wewe na ukitukanana hapa nitakuchukua kidevu. Haya, kama hapa utumalizie urepresent Lucky Summer tukitoka sasa. Unaambiaje watu? Niongee kitu ya maana tafadhali. Ah, twende kazi.
Mnaambia wasanii. Toxic ako fine. Tunasikia hadi tunamsikiliza. Mboka doba.
Mboka doba, lakini sasa ni stepper, si ndio?
Ni step hapa jini wala Kisama bado tunajua washa grow.
So nini ingine utaambia ma artist pale kwa mtandao? Artist hao wengine wote unawaambia nini?
Mimi na big up wote wote.
Noma sana.
Bana.
Noma. I go by the name Mana Boss Mana Leader. We are just growing, the TV na grow. Leo tuko tumekuja. Hebu tumalizieni na ako kamoja ukikai kamoja kenye mnakumbuka kamwisho.
Amepiga.
Hao ndio vijana nilikuwa nimeleta na naomba wafanye hizo vitu sana.
Walai usikii sijashika sana.
Moja tu kakutoka tu.
Kitambo tulikuwa wagondi.
Kwani bano ngapi tumechai watoi?
Achieni hapo. Make sure you subscribe, like and follow them on the link yenye nimepin kwa comment section.
Zimeshuka.